Habari za asubuhi mtazamaji wetu popote pale ulipo. Hii ni taarifa ya habari kutoka pa ITV. Jina langu ni Agnes Almasi. Karibu. Leo Tanzania ipo katika kumbukizi ya miaka 20 tangu kifo cha baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambapo waziri mkuu mstaafu Jaji Joseph Sinde Warioba amewataka vijana nchini kufuata nyayo za baba wa taifa kwa kuwa wazalendo waadilifu, wachapakazi na wacha Mungu kwa ajili ya nchi yao. Mwanahabari wetu Mabere Makubi anaripoti kutoka Butiama, Mara.
Jaji Warioba ametoa rai hiyo eneo la Mwitongo katika kijiji cha Butiama mkoani Mara wakati wa kongamano la vijana kwa ajili ya kumbukizi ya miaka 20 tangu kifo cha baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kilichotokea Oktoba 14 mwaka 1999 katika hospitali ya Mtakatifu Thomas London nchini Uingereza.
Na nyinyi mtokee hivyo hivyo, muwe wacha Mungu, muwe wazalendo, muwe waadilifu, muwe wachapakazi, muwe wajibikaji, muwe na nidhamu. Tukipata nyinyi viongozi wa aina hiyo, Tanzania itasonga mbele. Mwalimu alikuwa kijana kama nyinyi, alizaliwa hapa, alikulia hapa, amechunga ng'ombe na wenzake katika kijiji hiki. Msingi wa maisha yake alianza kuupata hapa katika kijiji hiki, kijiji cha kawaida kabisa. Anashughulika, anahusiana na wenzake wa kijijini hapa. Toka hapo ameendelea, amesoma, amekuja ameingia katika utumishi.
Kwa upande wake, kiongozi wa kabila la Wazanaki Chifu Japhet Wanzagi amesema ni wajibu wa viongozi waliopata kufanya kazi kwa karibu zaidi na hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kukirithisha kizazi cha sasa mambo mazuri yenye manufaa, huku mkurugenzi wa makumbusho ya Mwalimu Nyerere Butiama Emmanuel Kiondo akiwaomba Watanzania kuwa na msimamo kama aliyokuwa nao baba wa taifa.
Mwalimu anayo mambo mengi sana ambayo tunayazungumza juu juu tu, nadhani mara nyingi tunazungumza juu juu, kwa undani sana kunahitaji muda mrefu, na hata katika makongamano haya tunapokuja kusimama, mtu unaambiwa dakika 10 umzungumze mwalimu. Huwezi. Tuwarithishe hawa wenzetu, mwalimu alifanya nini?
Mwalimu Nyerere kwa msimamo wake na kwamba analolisema ndilo analolimaanisha, alimuita kaka yake. Na ukumbuke Chifu Edward Wanzagi ndiye aliyemsomesha nani? Mwalimu. Akamuita kaka yake, akamwambia kaka njoo. Lakini kaka, wewe si unaamini katika ile miiko ya viongozi, wewe ni kiongozi? Akasema ndio. Lakini mbona una nyumba ya kupangisha kule Musoma? Sasa uamue, uwe kiongozi au uendelee kuwa na nyumba yako ya kupangisha. Huo ndio msimamo wa nani? Wa Mwalimu.
Nao baadhi ya wazee wilayani Butiama walioshiriki katika kongamano hilo wakizungumza na ITV walikuwa na haya kusema juu ya Mwalimu Nyerere.
Alilima kwa mikono yake, aliweza kuwa na chakula cha kutosha nyumbani kwake. Lakini kwa hali ya sasa kwetu hapa vijana wengi hawapendi kilimo, na viongozi wengi tulioko madarakani hatusisitizi kuwepo kilimo.
Nikiripoti kutoka eneo la Mwitongo Butiama mkoani Mara katika kumbukizi ya miaka 20 tangu kifo cha baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mimi ni Mabere Makubi wa ITV.
Taifa limeombwa kukemea ufa mpya unaoibuka wa ubaguzi wa vyama ndani ya vyama, lakini pia kati ya chama na chama kabla haujakomaa na kuwagawa Watanzania. Mwandishi wetu Lucy Ogutu kutoka Lindi anaripoti.
Kauli hiyo imejitokeza katika mdahalo wa kumbukizi la miaka 20 tangu kifo cha baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambalo linakwenda sambamba na kuzimwa kwa Mwenge wa Uhuru lililofanyika mkoani Lindi na viongozi hawa kupewa nafasi za kutoa mada.
Mimi si mwalimu, lakini naona kuna ufa mpya. Mwalimu alitaja nyufa tano. Naona kuna ufa mpya. Ufa mpya huu ni ubaguzi wa vyama. Vyama imeanza kubaguana kwanza ndani ya vyama vyenyewe na kati ya chama na chama, mnatugawa.
Uzuri wanawake wanajitegemea, lakini wanadhulumiwa. Atakoboa korosho ngozi ikachubuka, lakini yale mapato hayaingii mikononi mwake. Mimi nakuomba hawa wanawake tuwabadili.
Na mimi natoa rai hapa kwamba iko haja ya kuangalia mitaala yetu. Mitaala yetu lazima iwe imesheheni na masuala haya yote ya tunu za taifa, nini maana ya Mwenge wa Uhuru, unatuletea nini, faida zake ni nini. Haya ni muhimu yakaongezwa katika mitaala yetu. Na mimi nasimama hapa kama mwenyekiti wa Taasisi ya Elimu Tanzania ambayo inashughulika na mitaala, na hili tunalifanyia kazi.
Awali akifungua mdahalo huo, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Uratibu, Bunge, Kazi, Ajira, Vijana na Watu wenye Ulemavu, Mheshimiwa Jenista Mhagama amesema Mwenge wa Uhuru unahitajika sasa kuliko wakati mwingine.
Tunahitaji kuenzi fikra na falsafa za Mwenge wa Uhuru sasa kuliko hata ilivyokuwa mwanzo. Niendelee kutoa wito kwa Watanzania wote kuto kuubeza Mwenge wa Uhuru. Kila taifa linajali misingi na historia yake.
Nikiripoti kutoka katika mdahalo huu wa kumbukizi ya miaka 20 tangu kifo cha baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mkoani Lindi, naitwa Lucy Ogutu wa ITV.
Watanzania hasa vijana wametakiwa kutumia kilimo kama njia ya kujipatia ajira badala ya kusubiri ajira kutoka serikalini. Kwa habari zaidi na Elisante Mkumbo kutoka mkoani Singida.
Mkuu wa mkoa wa Singida Dr. Nchimbi amesema hayo mjini Singida wakati alipokuwa akizindua rasmi maadhimisho ya siku ya chakula duniani ambayo kitaifa yanafanyika mkoani Singida, na kusema kuwa kupitia maadhimisho hayo watu wasiokuwa na ajira wanaweza kupata ajira kupitia ufugaji, ukulima kwa kuwasiliana na wataalamu ambao wapo kwenye mabanda ya maonyesho.
Kwa maneno mengine, chakula ni fursa, chakula ni maendeleo. Kuna watu wanalalamika hatuna ajira. Ajira ipo, zunguka hapa, nenda kaangalie ndani ya maonyesho haya, mabanda haya, utaona fursa za ajira zinazotokana na mlango mmoja tu wa chakula na lishe.
Awali kaimu katibu mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi Dr. Bernard Masuruli amesema lishe bora inatokana na unywaji wa maziwa, jambo ambalo Watanzania hawafiki kiwango cha kunywa ambacho ni robo lita kwa siku.
Lakini wastani wa unywaji wa maziwa kwa kila mwananchi, kwa kila Mtanzania ni lita 47 kwa mwaka. Ukitafsiri takwimu hizi ni cc karibu 100 au 125 kwa siku. CC unaweza kusema ni glass, robo glass labda. Wastani wa Mtanzania ni cc 125. Haya maziwa ni kidogo sana kabisa kabisa ukilinganisha na rasilimali tuliyonayo. Kwa hiyo ujumbe wa wizara kwenu leo, hebu tuboreshe afya zetu kwa kunywa maziwa.
Kwa upande wao washiriki wa maonyesho hayo wamesema licha ya wananchi kuhudhuria kwa kasi ndogo, lakini wamekuwa wakitoa elimu kwa kuelimisha kupitia machapisho na mifano halisi.
Tumekuja na vipeperushi na tumewasihi wakulima kwamba kutumia huduma za kilimo zilizopo kwa kutumia maafisa ugani katika maeneo yao husika, kwamba mkulima usilime tu kwa vile ambavyo umezoea kulima kimazoea, ila utumie zile mbinu ambazo ni za kilimo za kisasa ili uweze kuuza kile ambacho unakizalisha. Uitikio kwa mara kwanza tulipoanza haukuwa mkubwa sana, lakini siku zinapozidi kuendelea tunaona wakulima wengi wanahamasika na wanazidi kutembelea banda letu.
Maadhimisho ya siku ya chakula duniani ambayo yanafanyika kitaifa mkoani Singida yamefunguliwa rasmi tarehe 13 na yalianza Oktoba 10 na yatahitimishwa Oktoba 16 yakiwa na kauli mbiu isemayo lishe bora kwa ulimwengu usio na njaa. Nikiripoti kutoka katika maonyesho haya ya siku ya chakula duniani, ni mimi Asante Mkumbo wa ITV.
Serikali imesema itasitisha vibali vya kuingiza mbolea nchini kwa msimu wa kilimo wa mwaka ujao mpaka pale waagizaji wa mbolea kutoka nchi za nje watakapokubaliana kuweka mchakato wa kujenga kiwanda cha mbolea nchini. Kutoka Katavi, Zilipa Joseph ana taarifa zaidi.
Na Waziri wa Kilimo Japhet Hasunga wakati akizungumza na wakazi wa Katavi katika maadhimisho ya siku ya mbolea duniani ambayo kitaifa yamefanyika mkoani Katavi.
Kama Kuwa hawajajenga kiwanda ama cha kuchangania mbolea tunaita blending plant, ama cha kutengeneza mbolea nchini. Hatuwezi kuendelea kila wakati tunaagiza mbolea kutoka nje. Miaka mitatu lazima tufike 50% tuwe tunazalisha mbolea zetu hapa nchini. Ndio njia pekee ya kuweza kujikomboa kama nchi.
Aidha, ameiagiza Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania kuhakikisha mbolea iliyo katika mifuko kufanyiwa uhakiki wa mara kwa mara kutambua kama ina uzito unaostahili.
Nataka yote muihakiki. Maana malalamiko hao, kuna wengine wamenitumia hata juzi wamenilalamikia kwamba mifuko yote ambayo imefungwa, yani mbolea zote ambazo zinafungwa zina kilo 49 na sio 50. La pili, uhakiki wa mbolea kwamba ni kweli ni mbolea ya Yara na ni mbolea sahihi, kwa sababu sasa hivi kuna mbolea feki nyingi, nimesikia zingine zimeanza kuingia.
Wakizungumzia agizo hilo, wadau mbalimbali wametoa maoni tofauti.
Kwa kauli mbiu ya serikali ya awamu ya tano kwamba inatakiwa tuingie kwenye viwanda, serikali ya uchumi wa viwanda au nchi ya uchumi wa viwanda, ni kwamba ni lazima tutekeleze kwa vitendo kuanzisha viwanda na kuchakata hapa hapa nchini.
Naye mkuu wa mkoa wa Katavi Juma Homera amesema mfumo wa uagizaji wa mbolea kwa pamoja umekuwa na tija kubwa kwa wakulima.
Msimu wa 2018-19 mkoa ulikuwa na mahitaji ya tani 17,748 za mbolea zikiwemo tani 9,371.41 mbolea ya kupandia na tani 8,376.31 mbolea ya kukuzia. Pia mkoa ulilenga kutumia tani 3,928.9 za mbegu bora.
Ni moja ya ghala la kuhifadhi mbolea katika manispaa ya Mpanda mkoani Katavi. Naitwa Zilpa Joseph, ITV.
Abiria zaidi ya 200 wakiwemo akina mama na watoto wamelala barabarani kwa saa zaidi ya 12 baada ya magari zaidi ya 500 kukwama kufuatia mawasiliano ya barabara kuu inayounganisha mikoa ya Tanga na Arusha kukatika eneo la Mandera wilayani Handeni mkoani humo. Mwanahabari wetu William Mngazija anaripoti.
Wakizungumza katika kijiji hiki cha Mandela Jitengeni kilichopo katika barabara kubwa inayounganisha mkoa mmoja kwenda mwingine, baadhi ya waathirika waliopo katika eneo hili wanaeleza.
Lakini imetulazimu kulala njiani kwa ajili ya maji mengi. Tuko na adha kubwa sana kwa kweli, hapa tuna watoto wanalia tu. Sasa hivi imetulazimu turudi tugeuze tuende tukapitie njia ya Handeni, lakini nako pia hatujui kwamba kuna usalama sana. Kwa hiyo maji ni mengi kwa kweli, mvua imeharibu sana barabara.
Kwa hiyo tumelala hapa mpaka kumekucha. Sasa hivi ndio tumepata usafiri wa kosta moja iliyoandikwa Roja, tunaenda mpaka Handeni kupitia Mkata kote huko, twende zetu Lushoto, nauli 10,000.
Kamanda wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Tanga Solomon Mwangamilo amesema hivi sasa wamezuia magari kupita kwa muda usiojulikana hadi wataalamu wa wakala wa barabara nchini TANROADS watakapojiridhisha kwamba hivi sasa wasafirishaji wapite.
Tumekishafanya mawasiliano na wenzetu wote kule Dar es Salaam, Ubungo, kwa ajili ya kuelimisha watu na kwa maana ya matumizi sahihi ya eneo hili wapite njia gani, lakini pia Kilimanjaro tumewasiliana nao kwa karibu kuelekeza njia nzuri ya wananchi kupita. Lakini take tu kwamba wananchi wanapoelekezwa na askari wetu barabarani kuelekeza njia ya kupita, basi wafuate maelekezo hayo, kwa sababu hii hali bado haijatengama. Hata maji yakiisha bado tutakuwa hatujairuhusu kwa haraka mpaka tuhakikishe wenzetu mainjinia wa TANROADS ambao wako hapa tuko nao pamoja watuthibitishie kwamba sasa stability ya barabara imekaa vizuri ili kuweza kupitisha vyombo kwa ajili ya usalama wa watu na mali zao.
Naye meneja wa TANROADS mkoa wa Tanga Wilfred Ndumbaro akizungumza katika eneo la tukio amesema wanangoja maji yapungue ili waanze kufanya uchunguzi kujua athari za uharibifu wa miundombinu.
Kwa mpaka tusubiri yapungue na ndio turuhusu magari yapite. Lakini vile vile ni vizuri sisi kama wakala wa barabara tukajihakikishia kwamba pamoja kwamba tupungue, tuangalie madaraja liko katika hali gani. Kwa mfano kama sasa hivi hapa Mandela bado maji hayajapungua, kwa hiyo ndio maana magari hatuweza kuruhusu yapite. Kwa hiyo mpaka yapite kabisa, then tuende tufanye ukaguzi, then turuhusu.
Kufuatia hatua hiyo, baadhi ya wasafiri waliokutwa wamekwama kuendelea na safari, akiwemo mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Anna Mghwira pamoja na baadhi ya wafanyabiashara waliolala masaa 12 katika eneo hilo, wameiomba serikali kuharakisha zoezi hilo ili kuepuka hasara ya kuzunguka hadi wilayani Handeni.
Wangejaribu kuja hata jeshi likaweka hata kivuko eneo hilo hapo, watu wangeweza hata kuvuka hata kwa mguu, angalau hata watu wakavuka kule wakaelekea, wengine wakaenda Korogwe, wengine wanaelekea hivi, wakaelekea hivi, hata magari yakaja mengine akageuzia pale, kwa sababu kama sisi tuko hapa hatuwezi kuvuka kurudi tukazungukia tuende mpaka Mkata kule, Mkata uende mpaka Handeni, hadi tena urudi huko. Kwa hiyo ni gharama kubwa sana kwenye masuala ya usafirishaji.
Kutoka hapa katika eneo la kijiji cha Jitengeni kilichopo wilayani Handeni mkoa wa Tanga, ni William Mgazija, ITV.
Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa amewataka viongozi mkoani Lindi kuwa vinara wa kutatua matatizo ya wanaoongoza badala ya kuwa sababu ya matatizo hayo. Mwandishi wetu Fatma Maumba anaripoti.
Wakizungumza katika kikao hicho kilichofanyika ndani ya halmashauri ya manispaa ya Lindi mbele ya Waziri Mkuu, baadhi ya wananchi walilalamikia kero mbalimbali zinazowakabili katika maeneo yao.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kata ya Mwenge unayesikia hasa mtaa wa Migombani, barabara zimeanza lakini zinakoishia hakuna. Greda lilikotoka huko limekazana linaishia mahali nyumba ya mtu ndi. Barabara hii waliitengaje? Tumebaki tumeduaa.
Sisi ni wakulima wa chumvi, tunatengeneza chumvi, lakini chumvi yetu inakuwa duni thamani kwa sababu ya kutokusagwa, na hatuwezi kusaga kwa sababu hatuna mitaji mikubwa ya kuweza kusaga chumvi yetu. Wenzetu wa Nile Salt wamekuja tu na mashine, hawana mashamba ya chumvi, lakini wamefika hapa, wao ndio wanunuzi wakubwa wa chumvi yetu. Tunauza duni thamani kwa sababu hatuna jinsi tuweze kupata maisha yetu.
Baada ya malalamiko ya wananchi wa halmashauri ya manispaa ya Lindi, Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa akawaita viongozi wa taasisi husika zilizolalamikiwa na baadhi ya wananchi ili kutolea maelezo malalamiko yaliyotolewa na wananchi hao.
Kwa hiyo naomba muelewe kabisa kwamba juhudi kubwa zinafanyika. Kwa hiyo matatizo makubwa ni kwa sababu ya uzalishaji ni mdogo kuliko matumizi. Lakini kama nilivyosema, haya mambo yatakwenda ndani ya miezi miwili, naamini kabisa yatakuwa yamekwisha. Isipokuwa hizo mashine mbili ndio nimesema mwanzoni kabisa wa Januari, ndani ya wiki 16, 36 zitakuwa zimefika na kufungwa.
Wananchi wa manispaa ya Lindi kwa umoja wetu tutakiri kwamba kazi kubwa inayofanywa na serikali sasa hivi ya uboreshaji wa barabara imeweza kufungua barabara zetu nyingi hapa mjini, lakini na zote zilizoko pembeni. Na tulikuwa na changamoto kubwa ya lile daraja, kama mnakumbuka lile la Mwenge Kokoto, na mheshimiwa diwani yuko hapa. Tulipata fedha kutoka serikalini za dharura tukajenga daraja kubwa, na sasa changamoto ile ya Mwenge Kokoto.
Kwa upande wake, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa, baada ya kusikiliza maelezo yote yaliyotolewa kwenye kikao hicho, akayatolea maelezo.
Kite kwenye masuala yanayowezesha wananchi kuwa na uwezo wa kupata huduma muhimu kwa kuinua kiwango cha uchumi, na ndio mkakati wetu tulionao sasa. Tunayo sifa huko nje, sijui kama ndio tunayo, kwamba kwa sababu watu wa pwani hatutaki kufanya kazi, hatufanyi kazi za kutosha. Mtu anasafiri kwa basi hapa anaenda kulima Ngongo, anatoka saa 2, anafika Ngongo saa 4. Hali ya hewa tunaijua ni ya joto kali. Saa 8 unamkuta yuko kituo cha mabasi cha Lindi. Amefanya kazi masaa mangapi? Mwenyewe anajua. Na ukienda Ngongo ukiangalia sehemu iliyolimwa unaijua. Hatuwezi kufika. Lazima tufanye kazi kweli kweli. Kwa tunahitaji mabadiliko, tufanye kazi.
Nikiripoti kutoka mkoani Lindi, Fatuma Maumba wa ITV.
Watu wa jamii ya kifugaji katika wilaya ya Monduli mkoa wa Arusha wameanza mkakati wa kukomesha tabia ya baadhi ya wazazi kuwakatisha masomo watoto wa jamii hiyo kwa kuwapeleka kwenye kambi za kuchunga mifugo pamoja na kuwaozesha katika umri mdogo. Halfani Liundi anaripoti kutoka Monduli mkoani Arusha.
Wakizungumza na wazazi pamoja na wanafunzi katika moja ya shule ya sekondari inayotumika kusomesha bure watoto wa jamii ya kifugaji, wadau wanasema mpango huo mbali na kukomesha ndoa za utotoni pamoja na kukatishwa masomo kwa wanafunzi, pia utakomesha mila potofu ya tohara kwa watoto wa kike.
Haya tunayoyafanya yamefanywa kwa sababu ya elimu ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia. Kuna uwezekano mkubwa sana wa kubadilisha nchi ya Tanzania.
Baadhi ya vijana na wazee kutoka jamii ya kifugaji waliojitolea kukusanya zaidi ya shilingi milioni 30 kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya elimu kwa wanafunzi hao wanaeleza walivyoguswa na jambo hilo, na wanafunzi wa kike wanabainisha mbinu zinazotumika na wazazi katika kuwaozesha wakiwa wadogo.
Maana siku zote mtoto lazima alindwe mahali popote. Kwanza alindwe akili, alindwe mahali anayepita, alindwe kwanza mdomo kuongea na mazingira anayesimama.
Tunaposoma pia unaweza kuenda nyumbani kwa kuta washakutolea mahari, wameshakutolea mahari kwa mume ambao hukutarajia kumpata. Unaweza kufika nyumbani unaletewa tu mchumba, unaambiwa jiandae, uvae nguo, unavalishwa nguo. After kuvalishwa nguo, ng'ombe zinaletwa, kumbe walishaongea kabla hata wewe kuwepo. After then wanakuchukua, unaweza kwenda, wanakupeleka kwa mume.
Wadau wa elimu kutoka nchini Ujerumani wanaeleza serikali ya Ujerumani inavyofarijika kuona fedha wanazozitoa zikitumika kusaidia watoto wa jamii ya kifugaji kama ilivyokusudiwa.
In Germany, we try our best to get money and donations for this wonderful project. We have many people supporting our society, and 3 times we got money from the German government.
Na furaha yetu ni kwa sababu haya yote na sisi tunahangaika, tunatafuta hela kwa serikali ya Ujerumani, lakini tumeamua kuunga mkono juhudi hizi zinazoendelea.
Kutoka Losimingori Monduli mkoani Arusha, Halfani Lihundi, ITV.
Watanzania jana waliungana na mataifa mengine duniani katika maadhimisho ya siku ya kimataifa ya upunguzaji wa athari za maafa, ambapo Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu Dorothy Mwaluko ameagiza idara ya maafa kutoa taarifa muhimu za kukabiliana na maafa. Mwanahabari wetu Michael Msilo anaripoti kutoka jijini Dodoma.
Akizungumza jijini Dodoma katika kilele cha maadhimisho ya siku ya maafa duniani, Katibu Mkuu Bi Dorothy Mwaluko amesema uwepo wa ramani ya matukio ya maafa itawezesha Tanzania kuchukua tahadhari dhidi ya majanga.
Kwa maana hiyo, nitoe agizo Ofisi ya Waziri Mkuu, Idara ya Maafa, tutoe ramani ya matukio ya nchi yetu, sehemu gani kuna athari ipi, ili wadau hao wajue katika eneo lao ni nini kitatokea, na wakishajua, ili wajipange kikamilifu kuweza kupunguza athari ya hilo tatizo litakalowakumba kwenye hilo eneo.
Naye mkurugenzi idara ya maafa kutoka ofisi ya Waziri Mkuu Kanali Matamwe Saidi amehimiza idara ya taasisi zinazokabiliana na maafa katika ngazi zote kujiandaa mapema kukabiliana na maafa ili kupunguza athari na gharama ambazo zitatumika kukabiliana na hali hiyo.
Swala la kukabiliana na maafa ni endelevu na linahusisha watu wa maeneo yote kuanzia ngazi zote kimataifa, kitaifa mpaka huku chini vijijini. Kwa hiyo swala la kukabiliana na maafa linatakiwa liwe endelevu.
Maadhimisho ya siku ya kimataifa ya upunguzaji wa athari za maafa yamebeba kauli mbiu ya chukua hatua endelevu kupunguza uharibifu wa maafa katika miundombinu muhimu na huduma za msingi ikiwemo miundombinu, afya, elimu pamoja na kuimarisha ustahimilivu wake ifikapo 2030. Kutoka jijini Dodoma, mimi ni Michael Msilo, ITV.
Watazamaji wetu, msisahau kuendelea kuchangia swali la kipima joto linalohoji kuongezwa siku kwa ajili ya kujiandikisha kupiga kura katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Je, wananchi wanajua umuhimu wa uchaguzi huu? Mwisho wa taarifa ya habari asubuhi ya leo. Jina langu ni Agnes Almasi, nikutakie asubuhi njema.